Sakata la Young Africans na Feisal Salum limeisha kwa amani baada ya tamko la mama na ni ombi lake kwa Young Africans waweze kumaliza tofauti zao. Na siku moja baada ya kukaa kikao, Yanga wakawa wamemalizana na Feisal Salum na Feisal Salum akawa ametambulishwa kule Azam Football Club. Hii ina maana kwamba sakata hili lote nyuma ya Feisal Salum walikuwepo Azam.
Hapo kuna majibu mawili kwa wakati mmoja. Kwanza nikianza na issue uliyosema kwamba sakata limeisha kwa amani, mimi nasema si kwa amani. Kwa sababu unajua agizo la mheshimiwa, yani ombi la mheshimiwa ni agizo au ni amri. Alichokifanya mheshimiwa rais si kwa ubaya. Alichokifanya mheshimiwa rais si kwa ubaya, ni kutaka kuweka equalization, yani kubalance, kuwe na usawa fulani. Lakini pia isije ikawa ni chanzo cha kufungua milango mingine kwa watu wengine kwamba kumbe hata mimi nikigoma ikafikia hatua sehemu fulani mheshimiwa rais anaweza akaingilia kati na swala langu likaisha. Kwa hiyo kilichofanyika pale, mimi nachokiona Yanga waliamua kutumia busara ya ombi la mheshimiwa ambalo ni amri. Yani ombi la mheshimiwa rais nyuma yake ni agizo, ni amri ile. Kwa hiyo lazima itimie immediately, yani lazima ifanyike mapema sana. Kwa hiyo hili swala limeisha, tunashukuru Mungu limeisha, lakini si kwa kusema eti limeisha kwa heri, hapana. Lile ni agizo na limeisha, kwa sababu agizo limetekelezwa, limeisha. Tukija swali la pili kuhusiana na issue ya Azam kuwepo nyuma ya Feisal, nafikiri hiki kitu kiliwahi kuripotiwa mapema sana toka sakata linaanza na nini yes, ilikuwa taarifa ya kwanza kwamba bwana Azam ilionekana wameweka mzigo mrefu mbele ya Feisal, lakini baadaye tena yakaja yakazimazima.
Ndio ilikuwa taarifa ya kwanza.
Nafikiri Azam walijitokeza, walivyoona kwamba issue ni ya moto, ikabidi warudi nyuma kwanza, wajifiche, watulize kwanza, gasi haitulie. Nafikiri sasa hivi tumekuja kugundua, unajua kuna muda fulani unaweza ukatamani, unaweza ukamkamata mtu kirahisi sana, yaani kama bwana umeibiwa kitu, sasa ulivyoibiwa kile kitu na unahisi labda fulani amekuibia, basi unamtengenezea tu mazingira fulani tukutaka labda amekuibia simu ambayo chaja yake haipatikaniki kwenye hiyo nchi, unayo tu wewe peke yako. Basi unaweza kufikia tu wakati ukaamua tu kwamba jamani, nauza chaja ya simu, mwenye ana simu kama hii akihitaji chaja ninayo mimi. Kwa hiyo anajitokeza mtu, bwana, na mimi nina simu kama hiyo na unajua iko peke yako, iko peke yake Tanzania nzima au nchi nzima, basi unajua kabisa mwizi wangu ni yule. Lakini kwa sababu kuna vitu fulani fulani vimetokea ndo kama hivyo. Mimi nachokiona Azam wali approach Fei kweli na ile nafikiri ni kama ilikuwa ni hasira fulani hivi ya mabosi, kwa sababu kufuatia kauli ya msemaji wa Yanga aliyesema kwamba Azam pekee anayoweza kwenda Feisal ni Azam Marine kupanda zile boti na kwenda Zanzibar na kurudi. Alafu naona waliona ni kama kashfa fulani kwamba why, yani why not, why Feisal, kwani Feisal ni nani? Kwa hiyo wamemuonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kumchukua sio tu kupanda boti bali akaja kuishi kwetu. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni sawa, lakini pia imeongeza nguvu kiufundi. Sasa itakuja itaongezea nguvu sana pale mbele Azam, kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri, akiwa kwenye fomu yake utamfurahia. Kwa hiyo si tu kwamba wamefanya labda kwa kuonyesha wao ni kina nani au wana uwezo gani, lakini pia katika kuboresha timu yao Azam wamepata kitu kizuri. Feisal ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasifu kwa jitihada ambazo wamezifanya mpaka kuweza kuinasa sahihi yake.
Na kuna watu walikuwa wanazungumzia zile pesa ambazo walimchangia kwenda CAS. Hivi sasa sakata lake limeisha, na yeye alisema kwamba atapeleka kwa watu wenye mahitaji maalum misikitini na makanisani. Hili limetengeneza picha gani kwa Feisal Salum mara baada ya hili kuwa limeisha namna hii?
Kwanza ilitakiwa aseme kwanza ni kiasi gani kilichopatikana katika michango yote iliyofanyika. Ilitakiwa aseme kwamba imepatikana shilingi kadhaa, shilingi kadhaa nitapeleka yatima. Let's say kwa mfano imepatikana milioni 1, si ndio? Kwa mfano imepatikana milioni 1, shilingi 500,000 nitapeleka yatima, shilingi 200,000 nitapeleka msikitini, 250,000 nitapeleka msikitini, 250,000 nitapeleka kanisani. Tunaona mchanganuo ile milioni 1 jinsi ilivyotumika. Sasa kutuambia kwamba kuna pesa zile atapeleka yatima, atapeleka msikitini na kanisani, how much atapeleka? Yeye kapata shilingi ngapi? Ndio maana watu wanahisi kwamba pale kuna kupigwa fulani, kuna kaudi fulani pale. Ila light kama angeweka wazi kwamba bwana, nimekusanya milioni 50, katika milioni 50, milioni 30 zitaenda sehemu fulani, milioni 20 zitaenda sehemu fulani, au milioni 15 zitaenda sehemu fulani, milioni 15 sehemu fulani. Yaani hivyo ieleweke. Kwa sababu mpaka hapo sasa hatujui kwamba kanisani itapelekwa shilingi ngapi, msikitini itapelekwa shilingi ngapi, na kwa yatima itapelekwa shilingi ngapi, na yeye atabakiwa na shilingi ngapi. Kwa sababu hatujajua ni shilingi ngapi ambayo ameipata. Kwa hiyo hilo swali tunaliacha kwenye mikono yake, lakini pia Kama ni muungwana kweli na hili jambo lilifanya kiungwana na si kwa maslahi binafsi, ni vema angetangaza rasmi kwamba katika michango yote niliyokusanya nimekusanya shilingi kadhaa, katika mchanganuo huu sasa shilingi kadhaa nitapeleka sehemu fulani, shilingi kadhaa nitapeleka sehemu fulani, na shilingi kadhaa nitapeleka sehemu. Feisal hana uhitaji wa kusema kwamba achangiwe pesa kwa ajili ya maisha yake binafsi. Kwanza ametoka kusaini mkataba na Azam, ni wa hela nyingi, ni hela nyingi pale anaingiza. Kwa hiyo zile fedha Watanzania wenye moyo wa kizalendo, wenye mapenzi na yeye, mwenye 2000, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye laki, walimchangia kwa mapenzi mema aende kasi. Sasa safari ya kasi haipo. Zile pesa, kuna mtu huku mchini ambaye ana kipato kidogo sana kwa siku ambacho hakilingani na wewe, ameamua kukuchangia wewe. Sasa kwa nini usimrudishie haki yake kwa kupeleka sehemu husika? Si kwa maana umrudishie yule mtu, ndio uonyeshe sasa kwamba nilipata shilingi kadhaa, shilingi kadhaa zikaenda yatima, shilingi kadhaa zikaenda kanisani, shilingi kadhaa zikaenda msikitini. Watu waone huyu mtu hajatuibia. Pesa tulizokusanya ni milioni 10 na zote zimegawika, zote zimeisha, hajabakiwa na hata 100 ambazo zile tulimchangia.
Kwa hiyo Feisal Salum inatakiwa ajitokeze na kuzungumza kwamba nilipata shilingi kadhaa kwenye michango ya Tanzania.
Sahihi kabisa, kama alivyojitokeza kwenye kuomba, ndivyo ajitokeze tena, ainishe kile kilichopatikana na thamani yake na mgawanyo wake. Ndivyo anavyostahili.
Na kuna kitu ambacho wengi walianza kusema baada ya kusajiliwa, wakasema kwamba huenda akaanza kucheza mechi ya fainali hii. Kweli kuna uwezekano huo Feisal baada ya kusajiliwa na kutangazwa kwamba anaweza akacheza mechi ya kombe la shirikisho?
Hapana, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, kwanza dirisha bado haijafunguliwa. Kwa mtu anaweza akasajiliwa lakini asipate nafasi ya kucheza. Lakini pia kuna zile license ambazo wanakuwa nazo wachezaji. Ili mchezaji aweze kucheza lazima awe kwenye system ya TFF mpaka CAF kwamba huyu ni mchezaji wa timu fulani. Sasa hivi Feisal jina lake linasoma bado Yanga. Mpaka pale Yanga watakapomtoa kwenye ile system, kwa sababu mkataba wake uko unaisha mwakani mwezi wa 5. Kwa hiyo watamtoa kwenye ile system ndo watamuingiza sasa Azam. Kwa hiyo ya Feisal kama ni kucheza ni kuanzia msimu ujao. Sio sasa hivi.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.